Ninayowaza na kunuia zaidi ya hayo, unijalie nguvu zako ili mimi nijifunge vizuri kifungo cha upendo, fadhila ya upendo kwa wote. Zaidi ya hayo, unijalie nguvu zako nijifunze kusamehe wote walionikosea, na nivitunze viumbe vyako.
Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya kila siku. Leo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2019, Jumamosi ya juma la 23 la mwaka C wa Kanisa. Leo kanisa linaadhimisha sikukuu ya kutukuka kwa msalaba, sikukuu inayotukumbusha ukuu na umuhimu wa msalaba katika maisha yetu ya kila siku. Katika maandiko matakatifu, Injili yetu ya leo inatukumbusha umuhimu wa upendo wa Mungu kwa wanadamu, ambao upendo huo umefikia kilele katika kumtoa mwanawe wa pekee afe msalabani kwa ajili yetu sisi wanadamu. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 17. Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu, bali ulimwengu ukombolewe katika yeye. Neno la Bwana. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo kanisa linaadhimisha sikukuu ya kutukuka kwa msalaba. Kadiri ya mapokeo ya kanisa, sikukuu hii ilianza kuadhimishwa mnamo karne ya 4 baada ya Mtakatifu Helena, mama wa Mfalme Konstantine wa dola ya Kirumi, kugundua mabaki ya msalaba alipozuru nchi takatifu ya Israeli. Tangu hapo kanisa lilianzisha ibada na sikukuu hii. Ndugu zangu, katika msalaba mtakatifu tuna mengi ya kujifunza, lakini leo naomba nitumie nafasi hii kuzungumzia mambo matatu yafuatayo. Mosi, msalaba ni hitimisho la kazi ya ukombozi ambayo Mungu Baba alianzisha baada ya anguko la kwanza la wazazi wetu katika bustani ya Eden. Rejea Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 13. Baada ya anguko la mwanadamu katika dhambi, Mungu alianzisha kazi ya ukombozi kwa kuwahusisha mamabu na manabii, na mwisho akaikamilisha kazi hiyo kwa kifo cha ufufuko wa mwanae mpendwa wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kifo cha msalabani. Pale Yesu anapotamka yametimia. Rejea Yohane Injili ya Yohane sura ya 19 aya 30. Kazi hii inahitimishwa kwa ushindi mkubwa juu ya dhambi na mauti. Hivyo msalaba ni ishara ya kukamilika kwa kazi ya ukombozi. Kitu cha pili cha kujifunza katika msalaba ni kuwa msalaba huu ni ishara ya upendo wa Mungu kwa ulimwengu, kama tulivyosoma katika Injili yetu ya leo aya 16 inayosema, maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sadaka hii ya msalaba ni asili ya fumbo la Pasaka linaloadhimishwa katika misa takatifu, ambapo Mungu Mwana anajitoa tena kwa ajili yetu kwa mikono ya makasisi wetu. Msalaba mtakatifu ni kilele cha ufunuo wa upendo wa Mungu na mwanaye Bwana wetu Yesu Kristu kwetu sisi. Na jambo la mwisho ni kuwa msalaba ni alama ya unyenyekevu wa kimungu anaoonyesha Bwana wetu Yesu Kristu kwetu sisi. Mtume Paulo katika waraka kwa Wafilipi sura ya 2 aya 5 hadi ya 11 anaandika, Yesu kwa asili alikuwa namna Mungu, bali hakuchukulia kwamba kule sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali alijishusha mwenyewe akatwaa umbo la mtumishi, akawa na mfano wa wanadamu. Na alipoonekana na umbo la wanadamu, alijinyenyekeza mwenyewe akawa tii mpaka mauti, yaani mauti ya msalaba. Kwa sababu hiyo Mungu alimtukuza akampa jina lipitalo kila jina. Ndugu zangu, kwa unyenyekevu wa Kristo sisi tunakombolewa kwa kifo chake msalabani. Kabla ya Kristo kufa msalabani, msalaba ulikuwa ni jambo la aibu. Kufa msalabani ilikuwa ni adhabu kwa wahalifu sugu waliotishia ustawi wa jamii na usalama wake katika dola ya Rumi. Lakini kwa kifo chake msalabani, Kristo anautakatifuza msalaba kama anavyoandika Mtume Paulo katika waraka kwa Wagalatia sura ya 6 aya 14. Lakini mimi sipendi kujisifia kitu isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, ni vyema sana kujivunia msalaba katika shughuli zetu za kila siku, kwa kufanya ishara ya msalaba kila mara tunaposali, kuanza kufanya kazi na kusoma maandiko matakatifu. Ishara ya msalaba hiyo wajibu wetu wa kila siku. Ukombozi wetu umetokana na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo msalabani. Hivyo basi, tunapaswa kuupa heshima kubwa msalaba huu uliotundikwa wokovu wetu sisi wanadamu na wokovu wa ulimwengu wote. Tujiimarishe katika unyenyekevu na upendo kwa Mungu na watu wote wanaotuzunguka, tukiutangaza msalaba wa Kristo ulio wokovu wetu. Mungu atubariki na kutuongoza katika safari hii ya maisha yetu hapa duniani na mwisho akatufikishe kwenye uzima wa milele. Tafakari hii imeandaliwa na mimi Frater Robert Justin Mateza kutoka Jimbo Katoliki la Morogoro. Nasoma mwaka wa 3 wa falsafa katika seminari kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo iliyopo Jimbo Katoliki la Bukoba.
Nijalie nguvu zako, nijifunze kusamehe wote walionikosea, na nivitunze viumbe